Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Uimarishaji wa Maadili na Usaidizi katika Utumishi wa Umma na wa Binafsi ORAOTA Ndugu Samuel Ole Saitabau amemwagia sifa Rais John Magufuli kwa utendaji wake wa kazi.
Niseme la kwanza kwa sifa ambazo nimeziona, na kwa kweli hakuna mtu anayebisha, sidhani kama kuna mtu anabisha. Mzee huyu anao uwezo wa kuamua jambo na kulisimamia kuanzia mwanzo hadi mwisho, hata kama jambo hilo haliwapendezi wachache, lakini analisimamia na kulitekeleza. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo nimeiona. Lakini la pili, mzee huyu anachukia rushwa. Anachukia rushwa na anapenda kila mtu afanye kazi kujipatia riziki, na hapendi njia ya mkato ya kujipatia riziki. Hiyo ni sifa ambayo nimeiona mimi. Na lingine, mzee huyu anaishi katika falsafa ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na anaamini nchi inaweza kuinuka kiuchumi, kijamii, hasa pale rasilimali zinaposimamiwa kwa uhakika, nchi inaweza ikasonga mbele bila kutegemea wale wajomba zetu. Lakini nasema mzee huyu bila kuionea aibu, kama Afrika ingepata watu kama hawa 20 tu, Afrika inaweza ikasogea, Afrika inaweza ikaheshimika. Na niseme wazi kwamba Watanzania tumepata tunu. Kwangu mimi naona ni tunu. Sasa mtu mwingine asije akahangaika kubishana na mimi au kubishana na maono yangu haya. Niseme tena kwa ukweli usiofichika, hata vyombo vya kimataifa sasa vimeanza kuitambua nchi yetu. Mimi niseme big ups Mzee Magufuli, Watanzania wako nyuma yako. Niseme sifa nyingine, mzee huyu anaamini uongozi ni utumishi wa Mungu, na yeye amekuwa mstari wa mbele katika kuonyesha kwamba kiongozi bora ni yule mwenye moyo wa kiutumishi katika kuwahudumia wananchi wake. Na sasa nirudi katika Biblia kuunganisha na hili, ni kwamba ukisoma Mathayo 20 mstari ule wa 26 hadi wa 28 nasema hivi, na maneno ya Mungu anasema, lakini kwenu isiwe hivyo, ila anayetaka kuwa mkuu kati yenu sharti awe mtumishi wa wote, na anayetaka kuwa wa kwanza kati yenu sharti awe mtumishi wenu. Na hivyo hivyo mwana wa Mungu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu. Mungu aendelee kumpa afya njema rais wetu Dr. John Joseph Magufuli. Watanzania wanatakiwa wamuombee. Mzee huyu anaonyesha kuwa na uadilifu wa kutosha, jambo ambalo kama kiongozi hana atakuwa kiongozi mla rushwa, na anafanya hivyo ili wale walioko chini yake waige, kwani anao uelewa wa kwamba kama yeye ni kiongozi mkuu, akipoteza sifa hiyo atakuwa amekosa sifa za kiongozi. Mpaka sasa hivi Magufuli bado anashikilia sifa za kiongozi bora. Aidha, ni katika sifa hii imemfanya Mheshimiwa Magufuli iwe rahisi kwake kuwakemea walio chini yake. Kinyume chake asingeweza. Niseme mzee huyu ana huruma sana, tofauti na jinsi watu wanavyofikiri. Mzee huyu ni mcheshi, na kwamba mzee huyu katika kipindi kigumu amekuwa mstari wa mbele kuwapatia walio chini yake na hata jamii amani ya moyo, na kwamba kwa kawaida huonyesha ucheshi wa aina fulani ili watu wake wasiwe na kufadhaika, wasiwe na mfadhaiko katika hali fulani. Na hii imeonekana wakati wa mlipuko huu wa ugonjwa wa corona. Amewapa moyo sana Watanzania. Ndio kiongozi tunayemtaka. Ukianza kunyong'onyea kiongozi, ni kwamba watu wako wote walioko chini yako nao watanyong'onyea. Kwa Magufuli hili nampa big ups. Niseme mzee huyu ana nia thabiti ya kutengeneza viongozi katika nchi yetu. Ukiangalia uundaji wa mabaraza, baraza la mawaziri, ukiangalia Serikali, wakuu wa wilaya, amechanganya vizuri kweli kweli, kiasi kwamba tutapata warithi wa uongozi katika nchi yetu. Niseme Mzee Magufuli ni kiongozi anayejua njia na anakwenda njia hiyo, lakini kubwa anaonyesha njia yenyewe. Hii wako wasomi kama kina John C. Maxwell ambaye alisema na nanukuu, maono ni picha inayojengeka katika fikra ya jambo linalopangwa na kutekelezeka. Hapa amepiga vizuri hapa kwenye hii nadharia ya John Maxwell. Nampongeza sana mzee wangu huyu. Lakini seme mwisho kabisa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hakuna binadamu aliyekamilika chini ya jua, lakini niwahakikishie Watanzania wategemee makubwa zaidi kutoka kwa Mheshimiwa Magufuli. Niendelee tu kusema wamepata kiongozi mwenye nia ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Akizungumzia mchakato kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu, alikuwa na haya ya kueleza.
Niwaombe sana viongozi wote wa vyama vya kisiasa ikiwemo chama tawala kuhakikisha wote wanaoomba uongozi wahakikishe wamewachuja ipasavyo na wasiwe na huruma na wale ambao wanakwenda kinyume na taratibu au na maadili ya chama chao. Pili, niwaombe viongozi wa dini kutenga muda katika ibada zao za kila siku kuiombea nchi yetu na hasa uchaguzi mkuu wa 2020. Hata wasio na dini waende tu, kama wanaamini mawe, wanaamini nini, lakini waende pale waiombee nchi, lazima watasikilizwa na Mungu. Niwatahadharishe pia viongozi wa vyama vya kisiasa vyote vilivyosajiliwa kuwa makini sana na watu ambao wanahamahama kutoka huku kwenda huku. Nakumbuka miaka ya 60, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba yake alisema maneno haya kuhusu wanasiasa, na ninaomba ninukuu. Alisema hivi: kuna baadhi ya wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya katika nchi yetu na wananunulika kwa urahisi sana. Na akamaliza kwa kusema hawa wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya ni kama missionaries na hawana nia njema na nchi yetu. Na mimi kwa kweli watu wasije katafsiri, labda wakatafsiri neno tabia ya kimalaya malaya. Hapana, sio kwamba wanasiasa ni malaya malaya, hapana. Tunasema, nadhani kila mmoja anaelewa maana ya neno lenyewe, lakini sisi au mimi sio kwamba nina maana kwamba bwana wanasiasa basi ni malaya malaya. Hapana, nisema tabia. Na hii ni ya kuondoka huku na kwenda huku na kwenda, akitupwa huku anakwenda huku. Huyu hana nia nzuri, na matokeo yake mara nyingi anabeba taarifa za huku, akikubaliwa huku nako anatoa taarifa za huku kwenda huku. Nadhani mnafahamu tabia ya missionaries. Missionaries ni kama wapelelezi. Walipokuwa wanakuja katika nchi za Afrika na nini wakati wa ukoloni, kabla ya ukoloni, wao walikuja, walitangulia kuja kufanya upelelezi na kukusanya taarifa yote ya Afrika. Hiyo ndio maana ya missionaries. Kwa hiyo niwaombe tu kwa nia nzuri wawe makini sana. Sio kwamba nawaambia wasiwakubali, lakini wawe makini kuwachuja ili waelewe undani wa yule anayehamia katika chama chao.